Kada wa chama cha ACT Wazalendo na mbunge wa zamani wa jimbo la Kilwa Kusini, Selemani Saidi Bungara maarufu kama BWEGE, amesema anaamini kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo (CHADEMA) kiko sahihi kusimama na No Reform No Election na kwamba vyama vyote vya upinzani nchini ikiwemo chama chake ilipaswa waungane pamoja kususia uchaguzi wa mwaka huu, badala yake wangepambana kudai reform. Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam leo Septemba 4 mwaka 2025, mwanasiasa huyu mkongwe nchini amesema afurahishwi kuona ndani ya vyama vya upinzani kuna kile alichokitaja uwepo wa madalali ambao wamekuwa wakitumika kwa namna moja au nyingine kukandamiza vyama vyao kwa maslahi yao binafsi.
Watu sahihi katika jambo hili ni CHADEMA. Ndio watu sahihi kabisa. Chama cha CHADEMA ndio kiko sahihi. Na sisi tumefanya makosa. Tumefanya makosa, ilikuwa sisi sote tusiingie katika uchaguzi. Vyama vyote vya upinzani visiingie katika uchaguzi. Uchaguzi ungalikufa. CCM asingegombea peke yake. Lakini nakuhakikishia mheshimiwa, ndani ya vyama vyetu, ndio mada ambayo nimekuja nayo leo hii. Ndio mada ambayo nimekuja nayo leo. Ndani ya vyama vyetu kuna madalali. Kuna madalali wa vyama ambavyo wanatumiwa na serikali ya CCM na CCM. Ndani ya vyama vyetu vyote vya upinzani. Chama kilichokuwa sasa hivi kimejisafisha ni chama kimoja cha CHADEMA. Tena kimejisafisha baada ya kufanya uchaguzi huru na wa haki. Wale madalali wote wametoka, waliobaki ndio wako CHADEMA sasa hivi, ndio wako strong. Umeelewa kijana wangu eh? Kwa hiyo sisi kweli tumefanya makosa ya kuingia katika uchaguzi. Lakini kama ninavyosema, hakuna aliyekamilika. Kama makosa yapo basi tutacheza, tunasema kwa kuwa tushavulia nguo, basi tutakoga tu maji. Lakini sisi tulioshiriki katika uchaguzi wa pinzani tuna matatizo. Ilikuwa tuunge mkono CHADEMA wote tusiingie katika uchaguzi. Lakini wewe si unajua bwana, umeambiwa kila mgombea anapewa gari, watu wataacha gari. Watu wataacha gari.